Talent Management Team.
Tumewasha.
Mna matatizo gani?
Mume wangu amerogwa mganga.
Huyu amelala hapa hana matatizo. Hana matatizo kabisa, hana. Huyu Esther ni nani? Esther ni nani? Esther, wewe ndio una matatizo. Wewe ndio una matatizo Esther. Wewe ndio chanzo cha mume wako kufa. Wewe ndio chanzo cha matatizo mume wako kufa mama. Namuona huyu. Namuona anatembea tembea ovyo. Namuona huyu alikuwa anafanya kazi ya umotare. Niliwaambia bona mganga aliyeshindikana.
Tusaidie mganga, tusaidie mganga. Tusaidie.
Nitawasaidia, sina wasiwasi. Kwa upeo wa macho yenu mnaona alishakufa, ila yupo hai na nina uwezo wa kumrudisha. Nzokuduga na honga. Umanuke na maguru. Nawaona mnachokifanya. Teteni. Teteni. Naweza kuambia yenu yote. Yote, yote. Na nina uwezo wa kuwageuza mijusi kafiri. Kama nina uwezo wa kumrudisha Chapa, basi nyie ni kitu kidogo sana.
Mganga tusamee mganga. Tusamee.
Saidie mume wangu.
Kwa kuwa sisi tuko hapa kwa ajili ya kuwasaidia. Ni hilo tu. Mlikuwa mmeshanitia hasira, lakini nitawasaidieni.
Sawa mganga.
Nitamrudisha.
Saidia mrudishe mume wangu.
Sharti ni moja tu. Irizi yangu. Irizi mtaitupa kwenye mto wa Ndama pale maji yanateremka. Ole wako upoteze, utamfuata huko aliko. Shika. Shika. Mnaweza kuondoka.
Hivi Esther, tunafanyaje? Mbona kama masharti ni magumu?
Hata mimi sijui nitafanyaje. Lakini japo masharti ni magumu, nitalazimika nimwokoe Chapa wangu.
Ni kweli kabisa unavyosema Esther. Hivi ulielewa nini mganga alivyosema kuwa wewe ndio chanzo cha kifo cha mume wako?
Chuma! Chuma! Chapa! Chuma rafiki yangu. Kwani unashindwa kunisaidia Chuma? Wanawake wanajitolea kunisaidia Chuma, lakini wewe rafiki yangu unashindwa kunisaidia. Wakataza wasiende Chuma, kwa sababu ni hatari kwao Chuma. Nenda kachukua zindiko wamepewa na mganga. Kazi hii ifanye wewe Chuma. Ikipita siku ya leo Chuma, unanipoteza ndugu yako. Nenda! Nenda Chuma! Nenda!
Mume wangu.
Pole mume wangu. Leo umelala sana.
Pole shemeji.
Asante. Nasikia kichwa kinaniuma sana. Ya, niletee kahawa.
Mume wangu, kahawa imeshapoa. Labda nikuchemshie kidogo.
Hapana, niletee hivyo hivyo, nasikia kichwa kinaniuma sana.
Mume wangu, imeshapoa. Na utamu wa kahawa ni lile joto lake.
Oh, Mungu wangu. Nimerudi tena kuota ndoto za ajabu sana. Mke wangu,
Mume wangu.
kweli nimeamini hii siyo ndoto tena, bali ni maono.
Chapa, oh, chapa, oh, chapa, oh, chapa.
Nimeamini kabisa Chapa alikufa.
Chapa, oh, chapa, oh, chapa, oh.
Kweli Chapa alikufa na amenitokea kwa muda mrefu sana katika njia za ndotoni. Ananilaumu sana, kila siku ananisisitiza niangalie familia yake, nimwangalie sana mke wake. Waga nafikiri labda ni hizi tu ndoto tu za kawaida, kumbe kweli Chapa alikufa.
Jamani, haya yamekuwa mazito. Sasa acha niwaageni tu kwa elimu.
Sawa Esther. Karibu tena.
Chapa, oh, chapa, oh, chapa, oh, chapa. Chapa, oh, chapa, oh, chapa, oh, chapa. Chapa, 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 chapa.
Habari ya saizi kaka.
Ah, hamna cha habari cha saa hizi. Mimi nimevurugwa, mimi nasikia akili yangu iko sawa.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa barakatuh.
Kumbe Muislamu mwenzangu. Ndugu yangu mimi nina matatizo. Nina matatizo makubwa. Na imani wewe utanisaidia kwa sababu ni Muislamu mwenzangu. Mimi ni mgeni katika mji huu na nimekuja kumtafuta mtu tangu asubuhi, niko tunazunguka, lakini bado sijampata.
Mtu gani tena?
Huyo mtu anaitwa Angelina.
Angeline?
Ndiyo.
Wapi?
Ni mwenyeji wa Karonda. Na amefiwa na mumewe.
Kafiwa na mumewe?
Ndiyo.
Labda kwa sababu mimi nafahamu naitwa Stella. Lakini kama kafiwa na mumewe, huenda ni yeye. Huenda ni yeye.
Sasa tunafanyaje?
Tuende nikakuoneshe naye. Nikakuoneshe naye kabisa, lakini sidhani.
Utakuwa umefanya sana jambo la maana.
Okay.
Maana nimeisha choka.
Sio, nitashukuru sana. Lazima unichorei.
Lakini kumbuka kama ni Muislamu mwenzangu.
Sasa kama uko Muislamu mwenzangu, na mimi ndo maana niko nafanya hizi kazi kwa sababu uko Muislamu mwenzangu.
Hiyo haina shida ndugu yangu.
Twende.
Chapa, oh, chapa, oh, chapa, oh, chapa.
Doro.
Alo Esther.
Uko wapi? Mbona unanichelewesha?
Nipo njiani nakuja.
Umefika wapi lakini?
Nimefika hapa karibu ya marehemu Kiduga.
Ah. Ona unanichelewesha.
Na wapi basi? Esther. Nini tena mbona umesimama na tunawahi?
Nimebadilisha maamuzi, sendi tena kule, narudi nyumbani.
Esther, kumbuka umetuambia tuzingatie muda.
Muda mganga mwenyewe simuelewi ule. Wewe unamuonaje? Siendi, nimebadilisha maamuzi. Kwanza simo kwenye hiyo vitu nataka kufanya mimi simo. Wewe unaona hii mvua yenyewe inanyesha hivi ni ya heri? Inatukataza tusiendi. Hii mvua sio ya heri na Mungu anaona.
Esther, rafiki yangu.
Wewe pita huku twende au uendelee uende peke yako.
Esther. Tuwahi. Esther, twende bwana. Hili jambo muhimu, please twende.
Sikiliza. Mimi kwa sasa ndo maamuzi nimechukua yo. Siendi. Kwanza uko na hii mvua yote ndama.
Sasa
Wewe una akili?
Alivyonipigia simu kwa karaha, eti saizi anairisha. Esther.
Zanga, nini mbona unalia kama mtoto mdogo?
Nae. Acha uretse ibintu muhuye navyo. Ndakubiswe inkoni zimwe zakwitwa Yesu nukuri.
Mpigwa fimbo? Umepigwa na nani?
Najua kama ni mazinga mbwe najua nasanga pako hivi kubitanga. Ah, numva madoda nikonyo nukuri.
Zanga, haya mambo yameanza toka siku gani?
Najua bilianza siku gani hirya yetu natanga ndo ndara ndarote ndoto zitabaho mu buzima ntari bwigire ndoto. Ngo ndimo ndahuruhutwa umenga bansize isusa nukuri.
Wewe Zanga weye, hicho unachokisema ni kweli?
Hawamini.
Mimi siamini na hicho unachokiongea.
Haya, weka hapo na vitakukutaga iko siku na vitakukuta.
Mimi
Hemugareka kuntakariza umwanya kwanza wenda giye.
Samahani dada, naomba nikuulize.
Naam. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Habari yako?
Salama.
Samahani, naomba nikuulize.
Naam.
Naam. Naitwa Shekabwe Sibwesa. Mimi ni mgeni katika mji huu.
Naam.
Nimetokea Karonda katika kijiji cha Nyamahongo. Namtafuta dada yangu anaitwa Angelina na amefiliwa na mumewe. Lakini nimeshazunguka sana sijafanikiwa kumpata. Sasa sijui kama unaweza kuwa unamfahamu.
Angelina. Yukoje kwani?
Ni mwembamba lakini mrefu, ila sio mrefu sana. Na atakuwa na macho makubwa makubwa hivi. Maana kuna kijana mmoja ambaye nilikuwa naye akaniambia kama anaperform anapoishi. Lakini amenifanyia mambo ya maajabu ajabu. Watoto wa mjini.
Muda kidogo akaniambia subiri hapo, naingia sijui sehemu fulani hivi. Yaani nimekaa hapo namsubiria mpaka sasa hivi sijamuona tena.
Pole sana kaka yangu.
Asante.
Kwa jina hilo Angelina hapa mjini huwezi kumpata kirahisi kabisa. Hata mimi nilifahamu kwa sababu hapo awali aliwahi kuniambia. Ila alipofika hapa mjini aliitwa Esther.
Ina maana unamfahamu?
Ndiyo, ni rafiki yangu kipenzi, yani kindakindaki, na hivi sasa ameshakuwa kibonge.
Wacha we.
Toba, hapo sasa hivi tulikuwa naye pale vile. Mimi ndio akamwambia mimi nafika kwanza nyumbani, akasema naenda pale kuna kitu ameendea. Yaani sasa hivi kama nikipaza sauti, nikita da Esther anaweza akaitika, ila nina imani ameshakula kona.
Wewe.
Ndiyo.
Yaani dada yangu huwezi kuamini. Tangu asubuhi nimezurura katika mji huu. Natembea yani bila mafanikio.
Pole sana. Kumbe kaka yake.
Ndiyo.
He.
Yaani kama sega shesi bwesa, kabwe si bwesa, ndo mimi.
Karibu. Naam. Sasa karibu sana kaka yangu.
Asante nashukuru.
Kaka karibu, karibu kupokea mzigo, twende kwake.
Asante. Asante nashukuru. Huu mzigo hata sio mzito, usijali. Dada nashukuru, wewe twende.
Lakini kaka, aibu ningekupokea tukaenda. Karibu kaka.
Dadangu wala usijali kabisa. Yaani wewe acha tu. Yaani huu mzigo uache tu kama gisi ulivyo. Hakuna lolote li, yaani usijali tu.
Ah, sawa basi kaka, twende.
Sasa nitashukuru sana dadangu.
Sawa, karibu.
Asante.
Alafu kaka, mimi kwangu ni pale pale kwenye ile nyumba ambayo haijapakwa rangi.
Wapi? Ile pale.
Ndiyo.
Oh.
Nimeolewa lakini.
Na umeolewa pale?
Ndiyo. Na kwa da Esther ni humu.
Hapo ndo kwa Angelina.
Hapo kwenye geti jekundu la chocolate.
Ina maana nyinyi ni majirani.
Ndiyo.
Ndio maana.
Karibu tafadhali.
Asante.
Kaka, kwa da Esther ndo hapa, karibu sana.
Hapa ndo kwa Angelina.
Ndiyo.
Sasa mbona kuna kufuli?
Atakuwa bado hajafika.
Anaishi peke yake au?
Hapana, anaishi na binti yake. Na imani atakuwa hayupo mbali, yupo tu maeneo.
Oh, basi ni vizuri. Sasa dadangu, acha mimi niseme nashukuru sana kwa ukarimu wako.
Amin.
Na ni Mungu akubariki.
Asante.
Ukarimu wako uendelee dadangu.
Shukrani.
Nafurahi sana kukutana na wewe dadangu.
Usijali kakaangu.
Haya.
Ndiyo. Kaka, kwa hiyo acha kwanza sana mimi nifike nyumbani. Lakini kama utajisikia uvivu, ungekuja tukaenda wote nyumbani, tukamsubiri afu baadaye tukaja kuona kama amesharudi.
Kunako hilo usijali kabisa. Yaani kunako hilo ndoa hofu. Acha tu nitamsubiria hapa hapa.
Sawa, hakuna shida. Karibu sana, jisikie kama uko nyumbani.
Asante.
Kwa heri.
Haya.
Karibu sana.
Sawa. Dada, samahani nataka kuzungumza nawe kidogo. Dada yangu.
Naam.
Hata niseme tena nashukuru kwa mara nyingine. Nilivyokuambia Mwenyezi Mungu akujalie na kuzidishia ukarimu. Na pia pole sana kwa muda wako ambao umepoteza.
Sijali kaka.
Asante. Lakini samahani kwa hili ambalo nataka kuuliza kama litakukera.
Bila samani kaka.
Yeah. Hivi wewe umeniambia kama ya kwamba Wewe na dadangu ni marafiki sana, marafiki wa damu kabisa.
Naam.
Inaonekana kama kuna vitu vingi sana ambavyo unavifahamu katika familia hii. Hivi unaweza ukaniambia nini haswa chanzo cha matatizo ambayo yalikuta familia hii mpaka kufika kifo cha marehemu mume wake kitokee?
Kiukweli kaka, ni historia ndefu sana.
Na hilo hilo ndilo ambalo nataka kujua.
Yaani nashindwa na ninakosa nianzie wapi kukuelezea.
Wewe anzia popote tu, wala usijali.
Yaani siku mimi nimeona tu, niliona simu inaita, nilipopokea simu ya mwenzangu nikamsikia analia. Namuuliza, ananiambia wahi nyumbani na matatizo. Ikanibidi niwahi kuja. Kakaangu, nilipofika hapa sikutaka kuamini nilichokiona. Nilivyouliza nini tatizo, nini chanzo, ilikuwaje, sababu ni nini, wakaniambia kuwa ameumwa tumbo.
Tumbo tu?
Ndiyo,
Na maana alifia hospitali au alifia hapa nyumbani?
hapa nyumbani.
Kama kweli dunia da, walimwengu ni shujaa. Okay, sawa, nashukuru.
Ndiyo. Basi kaka, nilikuwa naomba ruhusa basi niende mara moja nyumbani.
Haina shida.
Ndiyo.
Nenda tu. Wasalimie na wengine huko.
Kaka, kama utojali ungenipa mzigo mara moja nikakuhifadhia nyumbani. Mzigo.
Mzigo upi huu?
Ndiyo.
Wewe mzigo tu achana nao kama gesi tu ulivyo. Alafu nimeshakwambia achana nao tangu mapema, tangu kule. Sawa?
Ndiyo.
Sijui kama unanielewa.
Nimeelewa kaka.
Alafu muelewa.
Sawa.
Unapoambiwa acha, uache kama jinsi ulivyo, unauacha.
Ndiyo. Ndiyo kaka.
Maana umetoka mbali huu mzigo.
Sawa.
Alafu ukizingatia wala hata sio mzito, ni mwepesi. Sawa?
Sawa, haina shida kaka.
Dadangu nashukuru kwa muelewa.
Sawa. Karibu tena kaka.
Asante.
Sawa.
Haya. Kazana kila saa mzigo, kila saa mzigo. Wewe unajua mzigo umevuka mito mingapi? Umetoka wapi? Unajua kilichomo huko? Yaani tangu kule umekazana mzigo mzigo. Utakuja kutana majanga ambayo sio kuhusu.
Karibu kupokea mzigo, twende kwake.
Asante, nashukuru. Huu mzigo hata sio mzito, usijali. Dada nashukuru, wewe twende.
Lakini kaka, aibu, ningekupokea tukaenda. Karibu kaka.
Dadangu, wala usijali kabisa. Yaani wewe acha tu. Yaani huu mzigo uache tu kama gisi ulivyo.
Ungenipa mzigo mara moja nikakuhifadhia nyumbani. Mzigo.
Mzigo upi huu?
Ndiyo.
Wewe mzigo tu achana nao kama gesi tu ulivyo.
Hivi huyu kakake na Esther ana matatizo gani? Mbona kama simuelewi? Na ule mkoba wake una nini ndani yake? Maana kila nikitaka kumsaidia wapi, hawezi kunifuata, anakataa.
Je,
Si nipo nyumbani mimi hapa. Ya. Subhana ya Malik Kudusi. Aya? Aya ni mangetengete haya. Mauzauza haya. Yo. Nanyanyua mguu wangu mimi kabisa nahakikisha naenda huko, lakini matokeo yake najikuta niko kama vile mwamwamwa, yani za mwamwa tu na kweli hii Christmas, hii birthday sasa hapa ni ndama ni wapi? Yo, mimi
Chuma, nini tena mume wangu?
Mke wangu, sasa nahisi kuchanganyikiwa.
Kivipi tena mume wangu? Mbona uishi vituko?
Mke wangu, nilikuwa nimeenda Ndama kwa niaba ya kuchuma ile dawa ambayo nilitakiwa nimsaidie ndugu yangu Chapa, lakini matokeo yake nimejikuta kwamba najikuta niko hapa nyumbani, na cha ajabu zaidi mto Ndama kabisa nauona, lakini sijui ni mangetengete gani yani yamenitokea kiasi kwamba najikuta niko hapa nyumbani, sielewi. Yeah.
Pole sana mume wangu. Ila kwa sasa namshukuru Mungu, maana mambo ya Chapa hayanisumbui tena. Na pia namshukuru Mungu kuona ameshakufumbua akili. Kwa sasa unaamini kama Chapa hatuponaye tena mume wangu.
Sasa hiyo inaingia akilini mke wangu, sawa, lakini hii nayo ya kunipumbaza ha? Kiasi kwamba mimi napoteza kabisa dira na mwelekeo. Sasa hii inatoka wapi?
Mume wangu, hiyo hata mimi hainiingia akilini. Maana hata Daesta yamemkuta.
Wewe?
Ndio. Yaani kiufupi ni hivi, tulifika paka kwa mtaalamu, akatupa mzigo, akatuelekeza tukataenda kufanya mtoni. Sawa sawa. Tumefika njiani, Daesta akanibadilika kama cha tumboni. Siendi, sitaki, nimekataa. Yaani kama ameshikwa na mauzauza fulani, nilimbembeleza, kumbuka hii ni kwa sababu ya shemeji ya mume wako wewe, sitaki. Kwani kitu gani? Mume kitu gani? Unajua hata mimi sikumuelewa. Hata sikumuelewa. Manake naweza kusema kama vile ameshikwa na jini fulani hivi.
Sasa atakuwa ameenda wapi?
Mume wangu, sijui alikoenda. Maana nimepita hata kwake sijamkuta. Na binti yake sijamkuta pia.
Sasa atakuwa ni mchezo gani huyu Mungu wangu?
Chapa, oh, chapa, oh, chapa, oh, chapa.